BBC.com Swahili. Ni kwa nini si rahisi kumpata mtu kama Mengi nchini Tanzania? Nadina Gahamanyi, BBC News Swahili. 5 May 2019. Of tarehe ya 5 mwezi wa 5 2019. Imekuwa ni wiki ya majonzi kwa Tanzania na majirani zake baada ya kupokea taarifa ya kifo cha Reginald Mengi tarehe ya 2 Mei mwaka 2019 kilichotokea Dubai katika Falme za Kiarabu. Amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 77. Wengi wanamkumbuka kwa kuwa mfanyabiashara mahiri na mmiliki wa kampuni ya IPP Limited na IPP Institute of Technology and Innovation. Huku Watanzania wakijiandaa kumpumzisha, baadhi wanajiuliza iwapo Tanzania itampata mtu atakayeweza kuziba pengo aliloliacha. Lakini Mengi alikuwa ni mtu wa aina gani? Mengi alikuwa ni mtu wa watu. Mengi amekuwa akijitoa katika kusaidia wasio nacho na wenye uhitaji kwenye jamii, ikiwemo walemavu wa ngozi na kugharamia matibabu ya watoto wenye matatizo ya moyo nchini India. Kila mwaka, Dr. Reginald Mengi alijiwekea utaratibu wa mwaka mpya unapoingia, alikuwa akiandaa chakula cha mchana na kula na wenye ulemavu wa kila aina nchini Tanzania, kitu ambacho hakitasahaulika miongoni mwa Watanzania. Japo alikuwa ni mwanachama wa chama tawala cha CCM, Bwana Mengi aliweza kuwa na maelewano mazuri na watu wa tabaka mbalimbali, wakiwemo wanasiasa wa kada mbalimbali, na hivyo kuvuka mipaka ya uhasama wa kisiasa baina ya kambi mbalimbali za kisiasa nchini Tanzania. Mengi, kama alivyosema yeye, alikuwa mwanachama wa CCM, lakini kusema ukweli ni mtu ambaye amekuwa akiunga mkono pia upinzani ili kuwe na upinzani imara nchini. Amewahi kutoa msaada wa kufanya juhudi halali kabisa za kisasa kwa upinzani. Ni mtu ambaye alipoona kuna jambo halali la kushughulikiwa kwa ajili ya manufaa nchini, alikuwa anazungumza moja kwa moja na wapande zote kuhakikisha jambo hilo linatendeka. Alikuwa na mchango mkubwa kabisa katika kuhakikisha kunakuwa na demokrasia nchini. Ameambia BBC kiongozi wa upinzani nchini Tanzania Zitto Kabwe. Si Tanzania pekee alikofahamika na kupendwa na watu mbalimbali waliotambua kazi zake na mchango wake katika maendeleo ya nchi yake na maisha ya Watanzania kwa ujumla. Hii imedhihirika baada ya kifo chake, kwani watu kutoka mataifa na tabaka mbalimbali wamemwagia sifa kwenye mitandao ya kijamii, hususan kupita Twitter, kupitia Twitter, kupitia hashtag Mengi ilianzishwa. Mengi hakuwa mtu wa kukata tamaa. Waliomfahamu Bwana Reginald Mengi wakati wa uhai wake wanasema hakuwa mtu mwenye kukata tamaa. Wakati mambo yalipoonekana kwa wengine kuwa ni magumu, alitumia fursa hiyo kujitafutia suluhu ya kibinafsi na pia kutoa suluhu kwa matatizo ya jamii nzima ya Watanzania. Mfano, mwaka wakati Tanzania ilipokumbwa na uhaba wa bidhaa karibu zote baina ya miaka ya 1983 na 1984 alihangaika kupata kalamu ya kuandikia na hatimaye akaweza kuandika kitabu alichokiita I Can, I Must, I Will, kinachomaanisha ninaweza, lazima nitaweza. Bwana Mengi aliamsha ari yake ya ujasiriamali na akaamua kuanza kuagiza bidhaa kutoka nchi jirani ya Kenya. Miongoni mwa bidhaa za kwanza alizoziagiza Mengi ni kalamu za wino kutoka Mombasa, Kenya. Wakati mizigo ulipowasili, sikujua niuweke wapi. Kwa hiyo, mahala pazuri pa kuiweka palikuwa ni chumbani kwangu na ilikuwa ni katika chumba kile ambako nilianza kupanga kalamu zangu, aliliambia jarida la Forbes Africa toleo la Julai 2014. Alinyimwa mkopo wa 4,000 US dollar kutoka kwa Benki ya Taifa ya Biashara NBC inayomilikiwa na, lakini hakukata tamaa na akaamua kuzungumza na wafanyabiashara wenzake nchini Kenya na baadaye akapata fedha hizo. Wakati serikali ilipokabiliana na kuwakamata wafanyabiashara ikiwashutumua kwa kuuza bidhaa muhimu kiholela, ndipo Bwana Mengi alipoamua kutoacha biashara daima na kuamua kuzipanua biashara zake katika maeneo mengine, ikiwawemo kuanzisha kiwanda cha vinywaji vya Coca-Cola mjini Moshi kilichoitwa Bonite Bottles mwaka 1987. Aliuza dawa za kusafisha viatu zilizotengenezwa kwa mkaa wa mafuta na vipodozi vya kusugua mwili asilia vitokanavyo na matope ya baharini. Aliendelea kutengeneza kila kitu alichokiweza kuanzia karatasi za usafi wa maliwato, sabuni, kemikali za usafi, vitanda na dawa za meno. Na hatimaye akaamua kujitosa katika uwekezaji katika tasnia ya habari na kumiliki vyombo mbalimbali vya habari yakiwemo magazeti, redio na television ambavyo vilimpatia umaarufu mkubwa. Mwili wa Mengi kuwasili Tanzania Jumatatu. Licha ya mazingira magumu ya uhuru wa habari nchini Tanzania, Mengi aliweza kujitosa katika tasnia ya habari na kuanzisha vituo mbalimbali vya television, redio na magazeti ambavyo vimetoa mchango mkubwa wa ajira na kukuza vipaji vya kwa waandishi wa habari nchini Tanzania. Kwa kweli, naweza kusema hapa nilipofika sasa ni kutokana na Mengi nimepitia mikononi mwake nilipokuwa nafanya kazi katika kituo chake cha television cha ITV na hata nilipokuja huku Uingereza aliniruhusu na baadaye aliniuliza iwapo nitarudi kufanya kazi Tanzania, kufanya kazi ITV. Nikamwambia bado ninafanya kazi hapa, lakini akashauri kuwa iwapo ningependa kuendelea kufanya kazi BBC ni sawa tu niendelee. Kwa kawaida si waajiri wengi watakao kuambia uendelee kufanya kazi ulipo huku wakiona una kipaji na unawaponyoka, alisema mwandishi wa television ya Kiswahili ya BBC Swahili Dira TV Salim Kikeke alipokuwa akimkumbuka Bwana Mengi. Salim aliongeza kuwa kitu kingine nilichojifunza kwake ni kwamba japo alikuwa ni mtu tajiri mwenye mafanikio na umaarufu, lakini Hakujikweza, alikuwa ni mtu wa watu. Hilo nimejifunza kutoka kwake. Hadi mauti yake, Bwana Mengi alikuwa mwanzilishi na mwenyekiti mtendaji wa IPP Limited pamoja na IPP Institute of Technology and Innovation.